Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Viongozi wote mliopata fursa ya kushiriki katika warsha hii, tutumie fursa hii adhimu kujifunza kwa pamoja na kuzingatia yale maelekezo yaliyotolewa. Lengo hapa ni kwamba kila mmoja akawe chachu ya mabadiliko ya kifikra, kimtizamo na kiutendaji kwenye taasisi tunazozitumikia. Vile vile wakuu wa mikoa na viongozi wote mlioshiriki katika warsha hii, makatibu tawala, endeleeni kushirikiana na taasisi hii ya haki jinai, zile taasisi zetu za haki jinai katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na utekelezaji huo kutokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai katika kuboresha mfumo, lakini miundo, lakini pia utendaji wa taasisi kwa ujumla wake. Tuzingatie uwepo wa majengo na miundombinu muhimu kwa ajili ya taasisi za haki jinai katika maeneo mapya ya utawala. Of course, serikali inaleta fedha ujenzi wa mahakama, vituo vya polisi, TAKUKURU na maeneo mengine yale ya utoaji haki. Lakini ziko halmashauri ambazo bado ni wajibu wetu kusimamia upatikanaji na uwepo wa miundombinu hiyo ili kazi ziweze kufanyika. Kuna maeneo mengi mapya yanahitaji vituo hivyo, magereza ziweze kuwepo ili wananchi wasisafiri umbali mrefu kwenda kuwasiliana na ndugu zao na wateja wao kila wanapohitaji kupata ushauri.